Wakati tunafanya maamuzi ya siasa, naongea na wazazi ambao mko hapa, lazima tuangalie unachagua kiongozi ambaye anakuja kufanyia kazi gani. Kuna wengine wamedanganya kina mama, atileta kikundi kikundi, wanajaza wamama, wanasanya pesa milioni 6. Ile pesa ambayo wametumia na mandege kuja kwa hiyo harambee ni milioni 20. Sasa wamama kwenda kugawana pesa, mwingine anapata shilingi 50, mwingine 20, mwingine hiyo makofi mnapigana yote hiyo. Watu wetu hatuwezi kujenga Kenya na harambee. Hiyo haiwezekani. Kama ni empowerment, pesa inawekwa kwa budget, inapangiwa vizuri. Kama ni vikundi vitasaidiwa namna gani? Lakini kusema ati mtapatia viongozi hapa kila mtu abebe 100 100 kuja kupiga nayo siasa ati mmefanya empowerment. Watu wajue kwamba wajinga Kenya walifanya nini? Waliisha. Hiyo mambo ingine hiyo vya koko hiyo sisi hatutaki. Tunataka tuongoze taifa la Kenya kama modern nation state ambaye inaheshimika na mataifa mengine.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington Mwage.